Ilikuwa sawa kabisa na kusema Mungu anayekumbuka. Mungu asiyesahau ni Mungu anayekumbuka. Katika maisha kuna nyakati waweza kudhani amekusahau. Yawezekana ukadhani hajakukumbuka. Katika maisha huwa yanatokea mapito ambayo unaweza ukadhani umesahaulika. Unaweza ukawa katika jangwa, jangwa ambalo likakufanya uone ya kwamba hapa huenda nimesahaulika, huenda yule Mungu ambaye aliahidi kuwa nami amesahau ahadi yake. Lakini habari njema anatuletea katika wasaa huu ni hii ya kwamba yeye sio msahaulifu, hasahau kabisa, kama tulivyosomewa fungu kuu katika Kutoka sura ya 2 mstari ule wa 24, Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Tunaongea wasaa huu habari ya Mungu asiyesahau. Maneno yanayofanana na haya yamesemwa katika sura ile ya 3 mstari wa 7. Kutoka hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 7, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Angalia, milango yote ya hisia imetumika kutuambia ya kwamba hasahau. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi iliyo ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Nimekumbuka. Mungu wetu hasahau watoto wake, anawakumbuka, lakini anaona ni yule yule alichokifanya wakati ulichopita ndicho anachokifanya leo na ndicho ataendelea kukifanya milele na milele, maana Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama unadhani uko kwenye shida na dhiki, uko kwenye jangwa na unajaribiwa kudhani ya kwamba Mungu huenda amekusahau, habari njema saa hii ya asubuhi ni hii kwamba Mungu wa mbinguni anayaona mateso ya watoto wake. Mungu wa mbinguni anasikia kilio cha watoto wake, na Mungu wa mbinguni anayajua maumivu ya watoto wake, na huja kwa wokovu kila tunapomhitaji, huja kwa wokovu. Tuombe. O Baba, tuko wengi wetu tunaodhani umetusahau. Yuko mama ambaye ameomba mtoto kwa miaka mingi hajapata. Yuko mtoto ambaye ameomba uponyaji kwa wazazi wake kwa miaka mingi, mzazi hajapona. Yuko kijana ambaye amefunga na kuomba na kulia apate ajira, hajapata. Yuko mfanyakazi anayekandamizwa Na mwajiri wake, anaonewa, anafanyiwa kila aina ya mambo yasiyofaa. Yuko jirani ambaye ni kero, ananyanyasa. Na Baba, tumelia na kuomba, mtu fulani amekutafuta uso wako na anaisikia sauti ya adui wa ukweli akimwambia Mungu amekusahau, haoni, hasikii wala hajui maumivu unayoyapitia. Baba, leo neno lako linatukumbusha madai ya adui ni ya uongo. Wewe ni Mungu unayekumbuka, unayeona, unayesikia, unayejua maumivu ya watoto wako. Baba, tuko katika hili jangwa, tunateseka, tunateseka. Na Baba, tunaomba neno lako mchana wa leo litupe mwanzo mpya wa matumaini, litupe faraja, lituondoe kwenye mashaka, litupe mwanga mpya wa kukutazama. Nena nasi Baba, tuko tayari kusikia, katika jina la Yesu, amen. Moja ya vitu ambavyo vinawakilisha kukumbuka kwa Mungu wa mbinguni ambavyo Mungu aliviweka katika utaratibu wa ibada wa taifa la Israel ni baragumu. Baragumu ni kifaa ambacho kinapulizwa, na kifaa hiki kilikuwa kikipulizwa kutangaza matukio maalum. Baragumu ikipigwa yaweza kuwa inaashiria mfalme mpya anaenda kutawadhwa. Baragumu ikipigwa inaweza kuashiria ya kwamba Israeli wanatakiwa watoke kwenye mahema yao wakusanyike, maana wanaitwa. Baragumu ilikuwa ikipigwa ilikuwa inamaanisha ya kwamba kuna hatari inakuja mbele. Kwa hivyo Israeli muwe tayari kwa hatari inayokuja mbele. Lakini wapendwa, kila baragumu ilipokuwa ikipigwa ilikuwa ina maana nzito inayosomwa katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 10. Kila baragumu ilipokuwa ikipigwa, pamoja na hayo ambayo nimeyasema na mengine kadhaa, lakini kila baragumu ilipokuwa ikipigwa ilikuwa ina maana hii katika Hesabu sura ya 10 kuanzia mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Wana wa Haruni makuhani ndio watakaopiga hizo tarumbeta, nazo zitakuwa kwenu ni amri ya milele katika vizazi vyenu vyote. Tena hapo mtakapokwenda kupiga vita katika nchi yenu, kupigana na adui awaoneaye ninyi, ndipo mtakapopiga sauti ya kugutusha kwa tarumbeta, sauti ya kugutusha kwa tarumbeta, nanyi mtakumbukwa, nanyi mtakumbukwa mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi mtaokolewa na adui zenu. Mstari wa 10, tena katika siku ya furaha yenu na katika sikukuu zenu zilizoamliwa na katika kuandama miezi kwenu, mtapiga hizo tarumbeta juu ya sadaka zenu za kuteketezwa na juu ya dhabihu za sadaka zenu za amani, nazo zitakuwa kwenu ni ukumbusho, ukumbusho mbele za Bwana Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kila walipokuwa wakipiga zile baragumu, ilikuwa ni kumbukumbu nyingine ya kwamba tunaye Mungu asiyesahau.
Mungu ambaye ni mwaminifu kwa ahadi zake, Mungu anayekumbuka. Na baragumu, tarumbeta kilikuwa kifaa kitakatifu, kilikuwa kinatakiwa tu kupigwa na makuhani, na kwa lugha za kibinadamu, kila ilipokuwa inapigwa kwa lugha za kibinadamu ilikuwa kana kwamba inasema Mungu wetu kumbuka. Kila baragumu ikipigwa ilikuwa kana kwamba inasema Mungu wetu, njaa inakuja, tukumbuke. Kila ikipigwa kwa lugha za kibinadamu ilikuwa kana kwamba inasema adui anakuja, Mungu wetu tukumbuke. Kila baragumu ilipokuwa ikipigwa, tarumbeta ilikuwa ikilia, lilikuwa ni ombi, kilikuwa ni kilio kwamba Mungu akumbuke urithi wake, akumbuke ahadi zake. Ninayapenda maneno yanayoongelea kukumbuka kwa Mungu, ambako kumesemwa katika tafasiri ya upinde wa mvua ambao upo katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 9. Kwa nini Mungu aliweka upinde wa mvua? Ninayapenda haya maneno. Sura ya 9 mstari wa 14 mpaka 16. Mwanzo 9:14 hadi 16. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Mstari wa 15, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena, hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Kila nitakapotandika upinde nitakumbuka. 16, basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia. Anayesema ni Mungu. Nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Tunaye Mungu asiyesahau, anakumbuka. Na ninasema tena, hii ni lugha ya kibinadamu, na Mungu wa mbinguni tunaposema anakumbuka, ukweli tunasema anatimiza agano lake, anafanya kile kitu kilichopo ndani ya agano lake, kamwe hasahau. Mungu hahitaji upinde umkumbushe. Mungu hahitaji baragumu iliyopigwa na mdomo wa wanadamu umkumbushe. Ukweli ni kwamba njia bora ya kulisema hivi, huenda kila upinde unapowekwa, kila baragumu inapopigwa, ilikuwa ni uhakika, ilikuwa ni njia ya kutukumbusha wanadamu ya kwamba Mungu wetu anakumbuka. Ilikuwa zaidi kifaa chenye faida kwetu sisi wanadamu kuliko hata Mungu, kwamba baragumu zinapokumbuka ilikuwa ni uhakika mpya ya kwamba Mungu wetu anakumbuka. Mambo ya Nyakati wa Kwanza imetoa mfano. Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza imetoa mfano wa tukio ambalo baragumu zilipigwa kama ishara ya kukumbuka kwa Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 13 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 13:14. Na Yuda walipotazama nyuma, angalia, vita vikawa mbele na nyuma, wakamlilia Bwana, na makuhani wakapiga mapanda. Wakapiga mapanda. Nini kikatokea? Mstari wa 15, ndipo wakapiga kelele watu wa Yuda. Ikawa watu wa Yuda walipopiga kelele, Mungu akampiga Yeroboamu. Mungu akampiga Yeroboamu na Israeli wote mbele ya Abiya na Yuda walipiga mapanda. Mungu akakumbuka Ahadi yake ya kuwalinda watoto wake akaingilia kati. Wapendwa, ikiwa tunatafuta msamaha kutoka kwenye dhambi, ikiwa tunapambana na maadui, tupige parapanda, tupige baragumu, twende kwenye utulivu wa vyumba vyetu. Na baragumu za leo ni maombi. Nenda kapige magoti katika chumba chako, mlilie Mungu akumbuke urithi wake Israel. Wazo hili la mabaragumu na kukumbuka kwa Yesu limesemwa vizuri katika Ufunuo wa Yohana, na hapo ndipo tutakapochukua muda wa somo la leo, muda uliosalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 8. Basi hapo ndipo wazo la mabaragumu limewekwa vizuri. Na unajua haya yameendelea mpaka katika Agano Jipya. Parapanda zimeelezewa jinsi Yesu atakavyokuja, parapanda itakavyolia, makaburi yatakavyofunguka. Wazo la maparapanda na mabaragumu na matarumbeta limeenea katika neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, vyote vikiongea habari ya uaminifu wake. Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 2, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi mwingi, ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika, picha inabadilika kidogo. Hebu picha ya kwanza kabla hatujahamia ya pili. Picha ya kwanza, huyu malaika yuko mbele ya madhabahu. Hii ni picha ya hekalu, hema takatifu ya Mungu. Kwa hiyo yuko mbele ya madhabahu. Zilikuwepo madhabahu mbili, ya iliyomo ndani ya hema na iliyokuwepo nje. Sasa yuko kwenye ile iliyoko nje. Chetezo kimewekwa uvumba, na chetezo hiki uvumba uliomo unawakilisha maombi ya watakatifu. Maombi ya watakatifu ni madhabahu iliyopo ndani ya hekalu, na uvumba huu unawakilisha maombi ya watakatifu mengi. Wapendwa, tuombe, tusichoke kuomba. Maombi yetu yanaenda mbele za Mungu kama harufu nzuri, inawakilisha maombi ya watakatifu. Hiki chetezo ambacho kimejaa kitu laini, kitu rafiki, kitu cha kupendeza. Hiki chetezo, hiki chetezo ambacho kimebeba maombi ya watakatifu ambayo yamepelekwa mbele za Mungu na moshi wake ukaenda vizuri mpaka mbele za Mungu. Hiki chetezo kazi yake inabadilika. Mstari wa 5, na huyo malaika akakitwaa kile chetezo akakijaza moto. Sasa hivi sio tena uvumba, akakijaza moto wa madhabahu akautupa juu ya nchi, na matokeo yake hayakuwa mazuri. Kukawa radi, sauti na umeme na tetemeko la nchi, na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige. Chetezo kwanza kinatumika kupeleka maombi ya watakatifu. Alafu chetezo hicho hicho kinatumika kuadhibu. Ishara ya kwanza ni Mungu mwenye upendo anayekumbatia watoto wake, anasikia maombi yao, anasikia vilio vyao. Alafu huyo huyo Mungu tena hicho hicho chetezo kinawekwa viboko, kinawekwa adhabu, kwamba ni huyu Yesu ambaye anaitwa mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mwana kondoo, kiumbe rafiki, kiumbe kizuri, eti ni huyu huyu Mungu huwa pia anaitwa simba. Simba. Watu hawachezi na simba, watu wanacheza na kondoo, hawachezi na simba. Moja ya vitu vinavyomfanya Mungu abakie kuwa Mungu ni uwezo wake wa kuwa kondoo na wakati huo huo kuwa simba. Kitu kinachomfanya Mungu wetu aendelee kuwa Mungu ni uwezo wa chetezo hicho hicho kubeba maombi mazuri ya watakatifu na hicho hicho kubeba adhabu, moto. Na unajua hapa ndipo haki na rehema vya Mungu hubusiana. Huyu Mungu mwenye rehema pia ni Mungu mwenye haki, na tumelisema kwenye mikutano hii. Ni huyu huyu wakati anaita wadhambi waje kwake, anawasihi, anawabembeleza, lakini ni huyu huyu anayesema mkikataa, mkikataa haiwezekani kukwepa matokeo ya kukataa kwenu. Atageuka huyu aliye kondoo hugeuka kuwa simba. Chetezo cha maombi hugeuka kuwa kifaa cha adhabu. Picha hii inaelezea juu ya kafara ambazo zilikuwa zikifanyika, na moto huu na moshi ni maombi ya watakatifu. Na wazo, wapendwa, tunapoendelea na tafakari hii ya Ufunuo sura ya 8 ni hili, na naomba tulipigie mstari ya kwamba Mungu wetu wa mbinguni hana kikapu wala jalala la kuyatupa maombi ya watoto wake. Nazidi kuwasihi watakatifu wa Mungu, tuombe. Mungu ametupa njia ya kumkaribia na kumsogelea kwa maombi. Tunaumia mno tusipoomba, tunaumia sana. Na moja ya jitihada anazozifanya shetani ni kuhakikisha hauombi, maana anajua maombi mengi nguvu nyingi, maombi kidogo nguvu kidogo. Anajua, na maombi yanapoombwa ni harufu nzuri ya kupendeza mbele za Mungu. Hebu picha hii ya jinsi mchakato wa maombi unavyofanywa mbele ya madhabahu hii umwamshe mtu fulani ambaye ni mvivu kuomba. Msiondoke nyumbani bila maombi ya asubuhi. Msiende kulala bila maombi ya jioni. Imba, ita familia iimbe, kusanya watoto, soma Biblia, wape watoto mafungu wasome, mgawie huyu fungu lake. Baba uliye kuhani wa nyumba, hakikisha nyumba yako ni kituo cha ibada. Ombeni wapendwa, njia ya kumshinda adui, njia ya kumtetemesha ibilisi, njia ya kumfukuza shetani kutoka kwenye nyumba yako ni kuomba, sio kwenda kwa mganga wa kienyeji. Akikupa ilizi, mganga wa kienyeji akikupa ilizi, umemtengenezea kitanda kizuri ndani ya nyumba yako. Ondoa kila nguvu za giza ndani ya nyumba yako, anza kuomba. Utaona tofauti kubwa. Mungu anasikia maombi ya watoto wake. Hakuna ombi asilolisikia, hakuna ombi asilolijibu. Wapendwa, ombeni. Mama Ellen G. White ameandika Mambo mengi mjumbe wa Mungu huyu, na ninapenda maneno yake katika kitabu cha Vielelezo vya Maisha ya Ushindi, Christ Object Lessons, ukurasa wa 175, kile cha Kiingereza. Anasema hakuna hatari yoyote, hakuna hatari yoyote kwamba Mungu atapuuzia maombi ya watu wake. Hakuna hiyo hatari, haipo kwamba eti nikipiga magoti nikamwambia ombi langu atalijali kweli. Hakuna hiyo hatari, hakuna kabisa. Ataheshimu kila ombi linaloombwa. Hakuna ombi analolidharau, hakuna. Kama kuna hatari, sio ya Mungu kudharau maombi. Hiyo hatari haipo kabisa. Lakini ipo hatari moja. Hatari ni kwamba, anaendelea kuandika, hatari ni kwamba katika majaribu na shida watoto wa Mungu watakata tamaa na watashindwa kudumu katika kuomba. Hiyo ndio hatari. Hatari ni kwamba hatutaomba. Na wapendwa, huna haja kabisa ya kuomba kupitia jina la mwanadamu yoyote yule. Nenda peke yako chumbani, piga magoti, Mungu wako atakusikia. Fumba macho kwa imani, mwambie Mungu wa mbinguni, ninakuja kwako. Atakusikia, na ukisema amina, amini umepokea. Tuombe wapendwa, Mungu anajibu maombi. Sasa maombi haya ya Ufunuo sura ya 8 ambayo yanaenda na uvumba, ni maombi gani haya wapendwa? Sura ya 8 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, ilikuwa mwisho wa mtiririko wa mihuri, na mihuri hii ilikuwa 7. Kwa hivyo sura ya 8 ndio anamaliza muhuri wa 7, na mihuri hii inayofunguliwa ilikuwa sura ya 6. Kwa hivyo tukitaka kujua ni ombi gani ambalo linasemwa hapa, inabidi turudi kwenye Ufunuo sura ya 6, kule kuliko kuwa na mihuri inayofunguliwa kama muhuri huu haujafunguliwa wa 7. Na katika sura ile ya 6 mstari wa 9 tutalikuta hilo ombi. Na alipofungua muhuri ya 5, ina maana mihuri minne imeshafunguliwa, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Nalo ni somo linalovutia sana la mihuri hii. Lakini basi umefunguliwa muhuri wa 5. Alipofungua muhuri wa 5, neno linasema, Ufunuo wa Yohana 6 mstari wa 9 hadi 11, na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona, anasimulia Yohana, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, wakalia. Hey, kuna ombi hapo. Mstari wa 10, wakalia kwa sauti kuu akisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini, hata lini, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Wanalia, je, unakumbuka kweli au umetusahau? Tumesikia mbiu ya kwamba wewe ni Mungu usiyesahau. Mbona, mbona, mbona? Ni kilio cha kawaida, wengi tumemlilia Mungu hivyo. Mstari wa 11, majibu yanakuja. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Madhabahu hii ambayo Yohana anaiona sio sawa na ile tuliyoiona mwanzo. Ile ya mwanzo ilikuwa ndani ya hekalu, Lakini hii sasa iko nje, ndipo walipokuwa wakiteketezea wanyama. Akichinjwa mnyama anateketezwa akiwa nje. Watu wakilisoma hili fungu huwa wanachanganyikiwa, wanasema unaona kuna likabati kubwa mbinguni ambalo mtu akifa tu roho inachomolewa inaenda kutunzwa. Kwa hiyo lile likabati ukifungua limejaa roho na watu wanaziombea hizo roho zilizojaa kwenye lile likabati. Jamani, muhuri zote hizi zinatokea hapa duniani zote. Hakuna muhuri wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, zote zinatokea hapa duniani. Jamani, kwa kweli, kwa kweli, kama baada ya kumtumikia Mungu hapa duniani mauti ikanikuta, nikalala, nikawekwa kwenye jeneza, nikazikwa, alafu picha ya roho jinsi inavyofundishwa hiyo iwe ndiyo hii, eti nimechukuliwa alafu nimeenda kufungiwa kwenye likabati. Hivi mbinguni patakuwa mahali pa furaha kweli? Na kila siku nalia tu nalia tu, hivi mbinguni? Basi mimi nisiende jamani, kwa mtindo huo. Huko sio kwa kwenda. Hapana, mbinguni hapako hivyo, hapako hivyo. Kuna somo tutajifunza juu ya hili. Hii ni picha mbaya mno ya kwamba eti watu fulani wamefungiwa kwenye likabati. Hapana. Roho, Biblia inapofundisha roho inamfundisha mtu kamili. Kwa hivyo Biblia inaposema roho za watu ziliangamia, haina maana kuna kakipande kamwili ndiko kaliangamia. Mimi ni roho iliyo kamili, wewe ni roho iliyo kamili. Tukihesabiwa humu ndani tukawa watu 200, zimo humu ndani roho 200. Tukisema wamebatizwa watu 1000, tunasema roho 1000. Hakuna kakipande kamoja kamechomolewa kanaitwa roho alafu kametenganishwa na mwili. Hilo sio fundisho la Biblia. Roho zilizoonekana chini ya madhabahu ni lugha ya picha za wafia dini ambao waliteketezwa kwenye madhabahu ya dunia hii, ambao waliuawa, wamo ndani ya makaburi yao, lakini sauti zao zinasikika kama neno linavyosema juu ya Abeli. Mwanzo ile 4 mstari wa 10, utasoma mwenyewe nyumbani. Mwanzo 4:10, Mungu anamwambia Kaini, ninaisikia sauti ya ndugu yako Abeli. Kaini, ninaisikia inanililia kutoka kwenye ardhi, ninaisikia sauti, ninasikia kilio cha damu. Na roho hizi ni uwakilishi wa watu ambao waliuawa katika sura ya 6 mstari wa 8. Hiyo hiyo Ufunuo 6 mstari wa 8, wakati wa muhuri wa 4 palikuwa na mauaji mabaya sana, mabaya mno. Sura ya 6 mstari wa 8, nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu mbaya, kijivujivu mbaya kabisa, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye, nao akapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na hayawani na kwa hayawani wa nchi. Na ndivyo walivyofanya, waliua kwa upanga, walifungia watu wakawaacha kwa njaa. Waaminifu wa Mungu waliuawa, wafia dini, walikufa kwa njaa, wakaachwa kwenye chumba bila chakula, wakafa. Na wengine waliuawa kwa magonjwa, wengine wakauawa kwa wanyama wabaya, hayawani, simba, walioachwa kwa njaa kwa muda mrefu. Hawa ndio wanaolia katika muhuri wa 5 kwamba Bwana, tumetendewa hivi hata lini? Na kilichowafanya wauawe, wapendwa, ni ushuhuda waliokuwa nao wa Yesu Kristo, kwa sababu walitetea ukweli, kwa sababu walikemea maovu, kwa sababu walifanya maamuzi ya kumfuata Kristo, waliteswa.
Walifukuzwa kazi, walinyanyaswa na waume zao na wake zao, familia ziliwatenga, wakaumia na wakasema, hata lini Bwana? Mungu anayekumbuka hakunyamaza, alisikia vilio vyao. Na wapendwa, vilikuwa vilio vizito, mateso, mateso. Wanapenda kuwakumbusha watu haya mateso sio ya kutokusalimiwa na mzee wa kanisa, kwamba mzee wa kanisa hajanisalimia leo, hata lini Bwana, hata lini? Hata lini nitaendelea kuishi bila kusalimiwa? Sio hayo mateso. Mateso sio ya kuombwa. Bwana, kuna mgeni amekuja, tunaomba upishe kiti. Anasema Bwana, ona mateso haya, hata lini nitanyang'anywa kiti? Sio mateso hayo, sio mateso ya kunyimwa lifti na mshiriki mwenzio, kwamba ona ananitimulia vumbi, Bwana hata lini? Namuomba lifti, tumetoka wote kanisani, yeye amefurahi ndani ya gari yake. Hapana wapendwa, hayo ni vilio vikubwa vikubwa mno. Mtunzi wa Zaburi ile ya 79 tuliisoma katikati ya wiki hii, tuisome tena Zaburi ile ya 79. Ameanza toka Zaburi nzima inalia na kuomba kisasi cha Bwana, na mstari ule wa 5 anamalizia kwa kusema, E Bwana, hata lini, hata lini utaona hasira milele? Wivu wako utawaka kama moto. Hata lini Bwana? Ninateseka kwa ajili ya jina lako, hata lini? Habakuki naye alilia hivyo hivyo. Habakuki 1 mstari wa 1 hadi wa 4, naye akalia, hata lini Bwana? Danieli naye alilia, Danieli sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 7, hata lini Bwana? Na vilio hivi vyote vya watakatifu wa Mungu wakihangaika kujaribu kumuelewa Mungu ambaye wamefundishwa ni Mungu asiyesahau, lakini anaonekana kusahau, vinatokana na moja ya utendaji wa Mungu ambao hata mimi unanichanganya sana na unamfanya Mungu abaki kuwa Mungu. Unajua, nikisoma habari za Mungu na watu wamekosea, akatuma adhabu kuwaadhibu, ninasema yes, huyo ndiye Mungu. Nikisoma habari ya Mungu nikaona watu wameendenda katika njia isiyofaa kama wale kina Kora, Abiram na Dathan, akapasua ardhi wakazikwa ndani. Nasema yes, ukicheza na Mungu unaona huyo ndiye Mungu. Yule Mungu anayejibu, Mungu anayefanya kazi, Mungu ambaye anaitikia kila ukiomba anafanya. Huyo ni Mungu tunayempenda sana na tumemzoea na tunamfurahia sana, lakini yuko Mungu anayenyamaza. Wengi hatupendi ukimya wa Mungu. Tunaifurahia utendaji wake anapoingilia kati haraka, lakini wapendwa, huwa kuna nyakati ananyamaza, na ule ukimya wa Mungu unasumbua mno, unachanganya. Mungu anapoonekana kutokufanya chochote, uliwaumiza wafia dini, uliwaumiza sana, kwamba mbona uko kimya? Nimepelekwa kwenye tundu la simba, simba wakashindwa kumla Danieli, tunasema yes, huyo ndiye Mungu. Lakini huwa kuna nyakati simba wanakula na wanakula na wanakumaliza kabisa. Mbona umenyamaza? Hata lini tutaendelewa kuliwa na simba? Hata lini maadui watazidi kushinda juu yetu? Mkono wa mtesaji hata lini utaendelea kutunyanyasa? Hilo ndilo ombi lililojaa kwenye kile chetezo, ukaenda mbele zake kama harufu nzuri, na matokeo yake kile kile chetezo kikajazwa moto. Yule Mungu tunayempenda akasimama, akaamka, na malaika saba wakasimama na baragumu ambazo zinasema amekumbuka. Wapendwa, huenda leo ukimya ule wa Mungu utavunjwa juu yako. Habari njema ni kwamba ipo tarehe ukimya wa Mungu utavunjwa juu yako, atasimama kukutetea. Hata nyamaza milele, hata nyamaza milele, hata nyamaza milele. Hebu hilo litutie moyo kusonga mbele. Akanyanyuka akawavisha mavazi meupe. Hawa waliolia ambao walikufa kama watu waliodharauliwa, leo wakavishwa mavazi meupe. Waliokuwa wanadharauliwa na dunia walikufa wakitukanwa, akina John Huss, akina Jerome, akina Martin Luther, watu ambao walidharauliwa na dunia na walikufa kikatili, walikufa bila huruma. Leo wanahubiriwa kwenye vibweta kama mashujaa wa imani, wamevishwa mavazi meupe. Rafiki yangu, huenda jina lako limechafuliwa, tarehe inakuja ya kuvishwa vazi jeupe, na Bwana atakutetea. Na neno linasema subiri kidogo. Ujumbe mchana wa leo kwako wewe unayeteswa, kwako wewe unayeonewa, neno linasema mwanangu, subiri kidogo. Maana wako wenzako wanaoteswa kama wewe. Subiri kidogo. Wewe usilipize kisasi. Warumi 12 mstari wa 19 na 20. Warumi 12 mstari wa 19 na 20. Wewe usilipize kisasi mwanangu. Wewe niachie kisasi. Neno linasema, labda tusome hili fungu tena, ni la muhimu mno. Warumi sura ya 12 mstari ule wa 19. Wapenzi, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Nitalipa, sitasahau milele, nitalipa. Wewe mama mjane uliyenyang'anywa mali na ndugu za mme wako, subiri kidogo, Bwana atalipa. Mstari wa 20, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani mwake, atalipa. Yawezekana unaogopa kufanya uamuzi kumkubali Kristo, maana unadhani utachekwa, unadhani utadharauliwa, unadhani watu watakutazama vibaya. Lakini wapendwa, habari njema ni hii: ukiamua leo, kesi yako Yesu anaichukua mwenyewe. Umkubali tu, kubali. Anaibeba kesi, anasema niachie hilo faili, usishughulike nalo, niachie mimi, mimi nitashughulika. Na wapendwa, ninapenda maneno ya Isaya sura ile ya 25 mstari wa 8. Isaya sura ya 25 mstari wa 8 anasema ipo siku inakuja, na hiyo siku wale waliokombolewa na Bwana ambao wamesubiri kwa miaka yote kulipiziwa kisasi kwa mateso aliyoyapata, wamesubiri muda wote majina yao kusafishwa kwa kusingiziwa sana, wamesubiri muda wote ili ukimya wa Bwana uvunjwe, eti siku moja wataimba maneno haya. 25 mstari wa 8, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi.
Ninasubiri hiyo leso mkononi mwa Bwana Yesu kuja kunifuta machozi. Wapendwa, Mungu wetu anakumbuka, hasahau. Ameweka tarehe ya kukufuta machozi baba, utafutwa machozi binti, kijana, utafutwa machozi mama, tutafutwa machozi wachungaji, watumishi wa Mungu, wazee wa makanisa, mtafutwa machozi. Mungu wetu hajawasahau. Na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Aibu, watumishi wa Mungu wamedhalilishwa sana sana sana. Nimesimulia kisa hiki siku moja nikifanya kazi ya uinjilisti wa vitabu nyumba kwa nyumba, kubeba nuru ya wokovu. Nikafika katika nyumba hii, nikapiga hodi nikiwa na ujumbe wa neno la Mungu. Ninasikia kelele za watu ndani, lakini hakuna anayesema karibu. Hata ule tu ukarimu wa kawaida wa Kiafrika hakuna. Nikapiga tena hodi mara ya pili, hakuna anayesema karibu. Niko na begi langu na nina imani nimebeba habari njema ya wokovu, na nimetoka nyumbani nimesoma, ni mizuri kama nini miguu yake abebaye habari njema, nikitegemea kwamba kuna mtu fulani atatambua kwamba miguu yangu ni mizuri, nimewapelekea habari njema. Baada ya kupiga mara ya tatu, akaja mtu akafungua mlango, alafu uso wake umenuna. Nikasema, Mungu, huyu naye aliumbwa kwa sura yako. We Mungu, sura yako kweli? Huyu naye ameumbwa kweli kwa sura yako? Mbona hii sura, mbona sio? Lakini ni mwanadamu, sura mbaya mbaya, amenuna. Na alipofungua nikajikuta niko mbele ya umati mkubwa. Walikuwa pale wanaongea, wanacheka, wa baba, wa mama, mabinti, watoto. Akaniuliza, rafiki, unatafuta nini? Nikajitambulisha, mimi ni mjumbe wa Mungu na nimewaletea habari njema wapendwa. Hata hakuniruhusu nimalize sentensi. Alinitapikia matusi na kuniambia jinsi nilivyo mbaya, nisivyofaa. Najua dhambi imeniharibu, lakini jamani, sio mbaya alivyosema vile. Yaani alivyosema mpaka nikarudi nyumbani nikaangalia tena kwenye kioo kwamba hivi hali yangu ni mbaya hivi. Siku ile nilipanga kwenda kwenye maeneo mengi, lakini hiyo ndio ilikuwa mwisho. Ubinadamu wangu ulishindwa, nikarudi nyumbani kumlilia Yesu. Hata lini? Hata lini Bwana? Fungu la Isaya ninalipenda kwamba aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Watu waliokuwa wakidharau hawatadharau tena. Watumishi wa Mungu wamemwagiwa maji, watumishi wa Mungu wametukanwa, watumishi wa Mungu wamedhalilishwa. Mwokozi wetu alisulubiwa uchi wa mnyama. Aibu hiyo ataiondoa milele. Wapendwa, anakuja na mawingu kuwapa zawadi watoto wake, na anasema, wanangu, subiri kidogo, subiri, haitaendelea hivi. Huu ni usiku tu, lakini furaha yaja asubuhi. Huu ni usiku tu, utaumia tu kwa muda, mnasubiriwa. Waebrania, nasukumwa kusoma fungu la Waebrania. Nalipenda sana fungu hili, liwe fungu letu la mwisho. Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 35. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari ule kuanzia mstari wa 35. Wanawake, Walipokea wafu wao waliofufuliwa. Wanawake. Mstari wa 35, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya. Wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi. Wasikubali ukombozi. Yaani waliumizwa vibaya. Alafu watu wakaja kujitolea kwamba baba, usiendelee kuumia, nikusaidie utoke kwenye hiyo shida. Wakakataa. Wakasema mpaka kieleweke, niko tayari kuibeba aibu hii mpaka mwisho. Walikataa ukombozi, walikataa kusaidiwa, wakakataa, wasikubali ukombozi. Kwa nini? Ili wapate ufufuo ulio bora. Wacha nife leo, maana upo ufufuo unakuja. Maisha yangu hayana faida. Walikataa ukombozi kabisa. 36, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hawa wote, sikiliza mstari wa 39, na watu hawa wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakupokea ahadi. Walinyimwa, hawakupewa zawadi, walinyimwa. Baada ya kuwa wamemaliza, walinyimwa. Kwa nini hawa wote walinyimwa? Baada ya kazi zao, mbona walinyimwa? Ni kama lile fungu tulilolisoma mstari wa 40, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Haleluya! Paulo anasubiri, hajapewa bado. Kwa nini Paulo amesubirishwa? Unasubiriwa wewe, ninasubiriwa mimi, maana nitapitia machungu aliyoyapitia. Ni kana kwamba kazi imeisha, meza imepangwa. Na baada ya Paulo kupitia matatizo, Petro kupitia matatizo, Polycarp kunyongwa kikatili, John Huss kuchomwa moto, ni kana kwamba walifika kwenye meza wakasema, Bwana Yesu, si tumemaliza sasa, sisi situpate chakula chetu. Bwana Yesu anasema, msile kwanza, subirini, subirini na msubiri mtoto wangu pale Nyahanga katika Sabato ya tarehe 25 mwezi Mei, ambaye atakata shauri, msile kabla yake, tumsubiri. Unasubiriwa rafiki, wewe uliyeko kwenye kituo hapo Morogoro, Bwana anakusubiri. Bwana anakusubiri kule Mtwara, Bwana anakusubiri kule Nairobi, Bwana anakusubiri. Ni kwa sababu Bwana anakusubiri. Mpendwa unayefuatilia pale Kigali, Rwanda, ni kwa sababu Bwana anakusubiri. Wafia dini waliotanguliwa hawajapewa ahadi bado. Mchana wa leo Yesu anasema usikate tamaa. Yawezekana uliacha kuja kanisani kwa sababu mtu fulani alikukwaza. Paulo anakusubiri, anza kuja kanisani. Yawezekana ulikata tamaa kwa sababu ya kiongozi wa kanisa. John Huss anakusubiri. Wafia dini waliotangulia wanakusubiri. Usikate tamaa Muda si mrefu itajulikana kosa halikuwa lako. Muda si mrefu itajulikana baraza la kanisa lilikosea. Muda si mrefu itajulikana ya kwamba kumbe wewe ndiye ulikuwa kwenye haki. Muda si mrefu itakuwa wazi kabisa ya kwamba kumbe wewe ndiye ulikuwa upande wa Bwana. Wapendwa, tusikate tamaa. Anakuja na tutamuona uso kwa uso, na anakuja na ujira, hajatusahau. Mchana wa leo anatuita tuendelee kujitoa kumfuata Yesu huyu. Kama unadhani tulichelewa sana, kama unadhani kuja kwake kutetea kumechelewa na ni kana kwamba hakuna matumaini, ujumbe wa mchana wa leo ameiweka siku. Usikate tamaa, iko kwenye ratiba. Hebu tumkubali Kristo mchana wa leo na tujitoe kwake tena. Kama ungependa kufanya uamuzi wa kufanya maamuzi ya kujitoa kwake tena mchana wa leo, naomba usimame. Usimame tujikabidhi kwake tena leo. Kila tunapokuja kwenye nyumba ya ibada tunajitoa upya kwake. Lakini yawezekana yuko mmoja ambaye anataka kufanya uamuzi mchana wa leo, uamuzi ule mkubwa wa kubatizwa. Leo kuna ubatizo mkubwa sana. Leo ni siku kubwa ya ubatizo, na tunakuomba upite hapa mbele. Wale ambao mmekuwa mkijitoa katikati ya wiki na hamjabatizwa bado, nanyi njooni hapa mbele tufanye ombi la pamoja. Hata kama ulishajitoa.